Asante, asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Ah, mimi naandaa chakula.
Ah, hamna shida, niko hapa.
Ah, karibu sana.
Asante. Asante sana. Kumbe hii tamu kushinda tobwe. Mambo ya mjini haya. Mambo ya Black Beauty.
Natamani kujizima data. Jisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka, huo muonekano wako nanifanya nikutole macho. Maswali mengi najiuliza,
Kumbe sisi tunagonga ukalala.
itakuwaje?
Wewe. Hey!
Ubaya ubwela, We Saumu tu.
Baya ubwela. Wewe uogopi?
Ganega maashi ga kumjini. Gashikola mpepo. Anafaidi. Mtoto wa kaka.
Mtoto wa kaka.
Ama unasema mwingine?
Achana na sisi wewe.
Hawa kuna wanachonitafuta hawa mimi. Hawa wanakuwa wananidharau nini kwa sababu nafanya kazi ya getini nini? Eh?
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka, huo muonekano wako nanifanya nikutole macho.
Tatizo pesa. Sio mbaya, haina shida. Tuongee naye boss.
Maswali mengi najiuliza, siku kaka akijua itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje?
Mtoto wa kaka, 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 mtoto wa kaka.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka, huo muonekano wako.
Jamani. Karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Asante mwana. Kwani yule ndio babako mdogo?
Wewe tena.
Tumemwona ndo huko chooni amekimbia hivi.
Chooni si nilikuwa mimi huko?
Kuna mtu tumemwona huko chooni kakimbia huko sebuleni.
Sio boy lakini.
Hapana, yule mlinzi sio yeye. Ile sura machoni mwetu sisi ni ngeni, ni mfupi.
Sasa sikia nikwambie. Unajua vitu kama hivi mara nyingi sana baadhi ya watu vinafanya vinawatokea. Sasa wewe umesema ni babako mdogo kafika jana na leo anapata ujasiri gani kuja kuchungulia mwanawe? Wewe unafikiri nini kitaendelea au kitatokea nini?
Sea nyama mwanangu. Ila mademu akija tena lazima unichape.
Vipi tena?
Fresh.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Amani kabisa.
Amani kabisa.
Nini sasa tena?
Bosi wako.
Mtoto wa bosi. Haya.
Mjomba. Umeona hapo nimechungulia.
Tatizo nini?
Kwa kweli ambarikiwa. Nimechungulia hapo kataka.
Ah.
Hatari.
Wewe mwanao unachungulia kwa mwanao?
Unaona
Eh? Ai. Yaani hapa hamna baba, hamna baba kabisa. Hii lazima nimwelekeze bosi. Lazima nimwambie. Haiwezekani mwanao aende kuchungulia, haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Eh? Hey, mwisho siku atakuja kumbaka sasa.
Kwa hiyo vile ambavyo mlikuwa mnavieleza pale, mnaongea ukweli au mnaota?
Shoga yangu, sisi tukudanganye. Tumemwona babako mdogo, na sisi ndio babako mdogo. Si ndio umesema kama babako mdogo anakuja? Ni yeye tumemwona anatoka chooni anakimbia, inamaanisha alikuwa anakuchungulia.
Ndiyo.
Hivi Kase, ina maana unaona kama vile tumekwambia unahisi kama tunakuongopea, si ndio?
Hapana, sijasema mnaniongopea, lakini hilo swala linanitia ugumu kwa sababu baba mdogo kwa kumuona tu naamini hayo mambo hawezi kuyafanya, ndio maana mimi mnanitia wasiwasi.
Hayawezi kuyafanya, wewe ndio unatamka hivyo. Ila kaa ukijua yule baba yako mdogo, ina maana kama wewe leo hii amekuja na anakuchungulia chooni, je, hiyo siku umekuja umelala kitandani hawezi kukuvamia na kukubaka wewe? Hatufanya hicho kitu.
Mwache tu, ni sisi tunamdanganya, ila ipo siku atajionea mwenyewe.
Sawa jamani, naomba niseme nimewaamini, lakini hili swala nitalifanyia kazi. Siwezi kumwambia baba kitu chochote mpaka nihakikishe hiki kitu kina ukweli.
Mpiga ngoma akili kichwani, yote unaweza kuyafanya, ila kaa ukifahamu, kaa naye mbali, jitahidi kuwa yani ule ukaribu ambao mlikuwa mnaonyesha mwanzo, punguza. Yule baba yako mdogo sawa, ila wewe ni mwanawe. Leo anakuja hapa anakubaka, lawama ya nani? Itaonekana bado wewe unafanya kazi bure.
Sawa, nimekuelewa jamani, punguzeni maneno mengi, mimi nishawaelewa.
Shoga yangu, tuondoke.
Haya, karibuni.
Ila tu tunachokuomba uwe naye makini.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Haya, kwa heri.
Safarini njema, mimi nimekuta naoga hapa, nataka nipumzike.
Haya, poa, kwa heri.
Haya. Hivi ni kweli baba mdogo anifanyia unyama kama huu? Anilikuja kunichungulia mimi chooni?
Natamani kujizima.
Vipi Boyka?
Fresh, sasa bosi.
Safi, habari yako?
Sawa mzima?
Amani.
Za kazini?
Safi, umeshinda salama?
Salama kabisa bosi.
Basi poa, niache nikapumzike.
Bosi, samahani kidogo, samahani muongeze na wewe, samahani kidogo. Dakika mbili, dakika mbili.
haina shida.
Sasa bosi, hapa kuna tatizo.
Ndio. Tatizo gani?
Tatizo lililokuwepo hapa, nilimuona mdogo wako, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Anatoka huko anakimbia kama mimi kuwepo hapa najiangalia angalia vyo, si unajua mazingira yangu, si unajua?
Ndio.
Ehe. Mara kwa mtu nashtuka hivi, namuona mtu yuko hapa. Nasema huyu vipi? Naomba vipi?
Ndio.
Ananiambia yani huyo mtoto wa bosi wako huko ndani. Nasema huyo Catherine.
Kasi.
Sema kuna nini? Akaniambia yani wewe hatari hiyo. Baba amejaliwa. Sema
Hebu rudie kwanza. Sijajua unamaanisha nini?
yani inamaanisha hivi mdogo wako ametoka kakimbia kwa anajikamatia.
Yaani
Nikamuuliza kuna nini huko? Akaniambia mtoto wa bosi wako huko. Bwana amejaliwa ile mbaya. Nikamwambiaje? Sasa wewe ilikuwaje kuwaje? Akaniambia ameenda kumchungulia.
hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza. Ina maana kwela kwamba anamchungulia mwanangu mimi chooni. Si ndio?
Yes. Yes.
Huyu huyu ambaye nimetoa kijijini juzi.
Huyo huyo. Umeona hapo?
Sasa umeanza kunipa future. Umeanza kunipa kitu. Sawa? Nitakijua nacho ambacho nitakifanya mimi, kwa sababu haiwezekani ni mdogo wangu kabisa. Nimezaliwa mimi akafuata yeye. Tatizo ni baba tu, ila mama ni mmoja.
Sasa. Sasa.
Afanye vitu kama hivyo kweli?
Leo nimeshangaa.
Ngoja.
Yaani ana akili kabisa yani. Yaani mtoto wa kaka yake anaenda kumchungulia chooni mtoto wa kaka yake. Ai ai ai. Bosi pale hana ndugu kabisa.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Uo muonekano wako unanifanya nikutole macho. Maswali mengi najiuliza, siku kaka akijua itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje?
Mtoto wa kaka, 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 mtoto wa kaka.
Bosi. Bosi. Vipi?
Mr.
Mimi kama una mawazo sana.
Andrea. Karibu kwanza. Kaa kwanza.
Ah, asante. Ah, ile kampuni ambayo imekuja kuomba maombi ya kushirikiana na sisi kwenye kampuni yetu ya Chinga Msomi. Kwa hiyo karatasi yake ndio hiyo, inabidi usaini ili tuweze kuwarejeshea majibu yao kwa wakati.
Hii nimeiona.
Sawa.
Acha tu hapo kwamba hii sitaweza kuisaini leo kwa sababu niko vibaya kidogo kichwani. Siko vizuri.
Ah, okay.
Yaani nina mawazo sana usiku mzima nimeshindwa hata kulala kwa sababu ya kufikiria mawazo.
Ah,
Kufikiria yani kuna vitu vinanichanganya kichwani mwangu.
pole sana bosi.
Asante.
Basi sawa, wewe endelea kuna nilio, ukishakuwa tayari utaisaini.
Andre, unaweza ukakaa ukanishauri kitu hapa kidogo.
Naam, naam. Okay.
Mr. Andre,
Naam, naam bosi wangu Mr. Jackson.
kama nilivyokuambia jana nimeshindwa kulala kabisa usingizi kwa sababu nina mawazo sana.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa. Sijui unaweza kunisaidia ushauri au labda unaweza kunisaidia kitu chochote kile. Andrea, mimi na mdogo wangu ambayo yuko kijijini.
Naam. Okay. Sawa sawa.
Alikuwa kijijini tuseme, kwa sababu kwa sasa yuko nyumbani.
Ndio.
Kipindi yuko kijijini alinipigia simu kwamba kaka, na shida ya kuja mjini kwa sababu mazingira ya huku kijijini sio mazingira mazuri.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ni mdogo wangu wa mama mmoja, ingekuwa sio busara mimi kumkatalia, yani kumwambia usije mjini. Nikamwambia mdogo wangu njoo, kwa sababu hata hivyo nilishamfungulia ofisi.
Ah, ile uliokaniambia ile.
Ya. Nakumbuka hata ofisini tulienda wote, ile ofisi ya wakala ile.
Ndio. Ndio.
Sawa? Nimemwambia njoo kwa sababu ofisi iko tayari, ila sema hapa hizi siku mbili hizi kipindi amefika nilikuwa na niko busy busy, wewe mwenyewe si unajua uko kazini.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa bado sijamkabidhi ofisi yake. Lakini rafiki yangu Mr.
Sawa sawa.
Andrea, kitu kilichokuja kutokea au kitu kinachotokea kinaniumiza sana kichwa.
Ndio.
Inaonekana yule mdogo wangu anamchungulia mwanangu Catherine, akienda kuoga anaenda kumchungulia chooni. Du,
Ya kweli hilo?
mimi nakwambia kwa sababu nimefika pale mlinzi akaniambia, lakini pia hata wale marafiki zake ambao wamesoma nao chuo walishaniambia kwamba Catherine anachunguliwa na babake mdogo chooni. Sasa hili swala linaniumiza kichwa, alafu ukizingatia mimi muda mwingi sana niko kazini. Wasiwasi wangu mlinzi yuko getini, sawa? Alafu yule Catherine yuko ndani na babake mdogo. Wewe aufikiri labda tunaweza katokea kitu chochote kibaya?
Ah. Mr. Jackson, ni kweli unalolizungumza, ila labda tufanye kitu.
Nakusikia?
Wewe naamini umesoma.
Ya.
Nami nimesoma.
Yeah.
Na ndio maana ukaniajiri kwenye kampuni yako ya Chinga Msomi Entertainment.
Ni kweli, ni kweli.
Okay. Sasa wewe unaonaje labda tukawa mle ndani mwako ikategwa CCTV camera ili matukio yote ukawa unashuhudia kupitia, hata kama ofisini, ukiwepo ofisini unashuhudia kupitia laptop yako ya kazi, kila kitu kitajieleza manake.
Ndio. Ndio. Hilo ni wazo zuri sana.
Ndio.
Na ndio maana nakukubali sana. Unajua mimi katika ofisi yangu mtu ambaye namkubali ni wewe.
Ndio.
Mr. Andrea, wewe ni kichwa, na ndio maana una sababu za kukaa hapa ofisini mpaka leo.
Ndio.
Kwa sasa naona kidogo kichwa changu umekichallenge. Na furaha.
Limeisha jambo kilifikisha hapa, wewe mwenyewe unaamini unaona.
Na furaha sana. Unanipa plani nyingi sana.
Ukinipitaga pale unanikuta niko busy sana na mambo yangu.
Mimi naamini hujawahi kunifelisha. Kwa hiyo Mr. Andrea, tunafanyaje rafiki yangu? Tunafanyaje? Fanyaje mimi? Umenipa wazo zuri na plani nzuri. Kwa hiyo unanisaidiaje? Kuna fundi wowote ambao unamfahamu ambayo anajihusisha na habari hizo?
Kuhusu fundi, mimi kuna fundi ninafahamiana naye.
Ndio.
Anaitwa Fundi Focus.
Aha.
Na yeye shughuli zake mara nyingi sana kupita kufunga CCTV camera kwenye makampuni, kwenye majumba makubwa.
Ndio. Ndio.
Sawa mister?
Ndio.
Sasa inabidi nimpigie simu tuzungumze naye ili kama cha kwenda kufunga kule nyumbani CCTV camera atukute hapa ofisini ili tufuatane naye, au tumwagize aende kule nyumbani akafunge CCTV camera.
Ya. Ndio. Ndio. Hilo ni jambo la heri.
Ndio.
Tena ikiwezekana fanya sasa hivi. Fanya mpango, umpigie simu, afike ofisini, sawa? Tuongee naye.
Basi hamna tabu.
Wewe mpigie simu aje.
Ngoja nimpe location, nadhani kampuni yetu ni kubwa, ofisi ni kubwa, hawezi kushindwa kupajua hapa.
Wewe mpigie simu. Basi sawa.
Sawa.
Sawa. Unampigia hapa hapa utaenda kukaa kwenye.
Hapa hapa tunampigia kisha tutaongea naye.
Siamini, unanisaidia sana rafiki yangu.
Kuhusu yule bosi usijali. Inaita.
Basi ongea naye.
Fundi. Unaongea na Mr. Andre hapa kutoka kwenye kampuni ya Chinga Msomi Entertainment. Tulikuwa na shida naye mara moja ofisini hapa. Ndiyo. Na kutumia location muda sio mrefu. Haya, asante sana. Dakika 5 eh? Hamna tabu.
Siamini kabisa kama atafika wewe.
Ndiyo.
Mimi kwa gharama yoyote niko tayari kutega kwa usalama wa mwanangu pamoja na nyumba yangu.
Basi hamna tabu, limeisha bosi wangu. Dakika 5.
Nitashukuru sana shehe. Nitashukuru sana.
Haya, sawa.
Bwana Andrea.
Limeisha hilo.
Siongei sana.
Basi ngoja niendelee na kazi hapa, akishofika ili tuje kufanya mazungumzo.
Ndio. Basi kwa umenichangamsha tayari. Sasa hivi kazi itakiwa.
Fanya kazi kwa uhuru kabisa na amani.
Haina shida, haina shida.
Haya, sawa.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Huo muonekano wako unanifanya nikutole macho, maswali mengi najiuliza.
Ah, Mr.
Fundi.
Fresh.
Habari yako?
Kwa kawaida hatupo.
Karibu sana. Karibu sana.
Nimeshakaribia mzee.
Okay, basi ngoja kuna vitu namalizia kusaini hapa. Nikupeleke kwa bosi mara moja.
Haya, sawa, haina shida.
Tuanze.
Oh, karibuni.
Bosi.
Niambie Mr. Andre.
Habari za wakati?
Karibu fundi.
Ah, asante.
Karibu sana.
Nishakaribia.
Karibu mkae.
Ah, haina shida.
Sasa bosi, mimi sitokaa hapa.
Aha.
Nimekuja kumkabidhi bwana kwako ili muweze kuelewana.
Ndio.
Mimi ngoja niendelee na kazi mara moja.
Ndio. Basi haina shida.
Asante.
Fundi, karibu sana.
Ah, asante sana.
Karibu sana. Mr. Andreasen alikuelekeza kuhusu kila kitu yani.
Ya, shanaelekeza kila kitu.
Ni kweli kwamba mimi ndo bosi ambaye nilikuwa nakuhitaji wewe.
Ndio.
Kwa madhumuni ya kuniwekea CCTV kamera nyumbani kwangu.
Sawa.
Kabla tujaanza mazungumzo au sijakuelekeza kitu ambacho kinanifanya niweke CCTV kamera nyumbani kwangu, nataka nijue gharama yake ni shilingi ngapi.
Ndio. Kwanza cha kwanza inategemea na ukubwa wa nyumba. Unahitaji uweke nyumba mzima au baadhi ya sehemu. Kwa hiyo kiasi cha pesa kinatokana na nini, mazingira yenyewe ya sehemu ambayo tunaenda kuweka, labda kama kiwandani,
Ndio.
kwenye ofisi za watu kama hivyo.
Mimi kwa mtazamo wangu nilipenda uweke nyumba mzima kwa sababu pale nyumbani na mtoto wangu wa kike, sawa?
Ndio. Ndio, ndio.
Yule mtoto wangu amemaliza chuo mwezi uliopita. Kwa hiyo niko naye pale nyumbani. Kwa hiyo na yule mdogo wangu wa kiume analeta matamanio kwa mtoto wake, mtoto wangu mimi maana yake.
Du.
Inafikia hatua anaenda anamchungulia chooni.
Ai.
Na ndio maana nimechukua maamuzi hayo ukatege hiyo CCTV kamera nyumbani kwangu.
Ndio.
Lakini kabla hujaenda kufanya kazi bado hujaniambia shilingi ngapi.
Kama nilivyosema huko nyuma, kutokana na eneo lile likoje, kama kiwanda, kama ofisi, kama ni nyumba.
Ndio.
Ila kama nyumba mzima tunafanya milioni 10.
Milioni 10.
Ndio.
Swala la milioni 10 halina shida. Sawa? Ila anachotaka tu ukafanye kazi kwa ufanisi.
Sawa sawa. Hiyo haina shida.
Utapitia hapo kwa secretary, atakupa cheki. Sawa?
Ndio.
Atakupa namba, utaenda ku draw. Kabla ukishamaliza hiyo kazi yako utachukua, utaenda ku draw.
Sawa, haina shida.
Sawa, sawa.
Ndio.
Nikutakia kazi njema. Lakini pale nyumbani utakuta yule binti yangu, nitampigia simu.
Okay.
Nitamuelekeza kwamba kuna fundi wa umeme anakuja kutega.
Kweli kweli kweli, ili mradi tu yule asishtukie kitu gani ambacho tunaenda kukifanya pale.
Inabidi uwe makini sana.
Haina shida, hiyo ndo kazi yangu.
Kwa sababu yule ni anaweza akapita kukongoa kwa sababu hakuna anachokielewa, ni mwabushi.
Ya, mimi ni mzoefu sana kwenye kazi hizo na najua kazi za siri zinavyofanyika. Najua jinsi ya kumuingia mtu ili kufanikisha jambo langu. Kwa hiyo kuhusu hilo hata usiwaze.
Basi mimi nashukuru.
Ya tufanye limeisha hilo. Basi mimi nashukuru bosi.
Utapitia hapo kwa huyo secretary wangu, atamaliza kila kitu.
Ndio. Basi sawa.
Sawa sawa.
Haya sawa. Mzee.
Ah, fundi.
Fresh.
Karibu.
Sasa bosi kanielekeza pale, utaniandikia cheki ambayo kazi nikishamaliza mimi nifanye mpango wa muamala.
Ndio. Okay. Ah, kwa hiyo ukishamaliza kazi nije nikuandikie cheki.
Au ngoja niende, nikishamaliza kazi tutawasiliana na wewe ili ufanye mazingira ya pesa.
Ndio. Basi sawa, hamna taabu, limeisha hilo.
Basi haina shida.
Haya, asante sana.
Basi poa poa.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Natamani
Poa mama.
Poa kama kaa.
Safi mzima.
Ya mzima, naamini wewe ndio Catherine.
Ya, hujakosea, niambie.
Sasa mimi fundi umeme. Nimeagizwa na mzee wako nije kurekebisha umeme, kuna tatizo humu ndani.
Oh, alishanipigia simu. Unaweza kwenda, mlango uko wazi.
Basi sawa. Ngoja nikafanye kazi kwanza.
Mtoto wa kaka, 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 mtoto wa kaka.
Oh, Catherine.
Oh, niambie fundi.
Mimi nadhani kazi nishamaliza tayari. Kwa hapa nitawasiliana na mzee wako ili nimpe taarifa kwamba kazi nishaimaliza huku, kama malipo atanilipa basi anaweza akanilipa kupitia simu. Tayari tushamalizana.
Basi haina shida, leo usisahau tu kuniachia posho.
Pushwa nini tena? Eh?
Nyinyi ndio mnanilipa mimi. Kwa hiyo nakugawaje posho?
Hata ya maji.
Ah, hamna. Wewe ongea na baba yako atakugaia. Baba yako ana hela sana.
Nenda fundi.
Haya.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Huo muonekano wako unanifanya nikutole macho. Maswali mengi najiuliza siku kaka akijua
Ha? Andrea? Andrea?
Na boss.
Hebu njoo kwanza mara moja bwana. Fanya haraka.
Ah, sawa.
Fanya haraka.
Na boss.
Angalia upuuzi anaofanya mdogo wangu. Angalia. Nilikuwa nakwambia hapo.
Ah.
Tufanye haraka hapa. Ngoja tumpigie Afande James ili tuwahi kwa sababu huyu anavuruga sana.
Twende boss.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Huo muonekano wako unanifanya nikutole macho. Maswali mengi najiuliza siku kaka akijua itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje?
Baba mdogo. Mdogo.
Tangu leo na mwilu kutoka kijijini.
Baba mdogo.
Naomba mnyanyue mtoe nje. Naomba mnyanyue mtoe nje. Mtoe nje, mtoe nje.
Nilikwambia.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Huo muonekano wako.
Mr. Jackson.
Naam.
Mtuhumiwa, ngoja kwanza tufika naye kituoni. Nyinyi mtatukuta kituoni.
Sawa sawa.
Hebu tuende. Yaani mdogo wangu nimekufadhili, nimekutoa kijijini na nimekufungulia ofisi.
Mr.
Alafu unakuja unanizingua. Wache serikali ikakufundishe.
Tuachie.
Wache serikali ikakufundishe. Yaani unataka kunibakia mtoto wangu, mtoto wako wewe? Eh? Huu si upumbavu.
Kaka, mtoto wa kaka, mtoto wa kaka.
Wewe nimekupa kazi gani? Nimekupa kazi gani?
Ya ulinzi.
Nimekupa ulinde geti pamoja na nyumba yangu. Mtoto wangu naye anataka kubaka, wewe unakaa tu ndani eh?
Ah, Mr.
Hata mshahara unakupa mshahara kazi gani? Nimekupa mshahara kazi gani?
Nisamehe, mimi siwezi kufanya tena hili kosa.
Wanauzi hawa, tunawapa mshahara. Tunawatoa huko, tunakuja kuweka katika kazi kuwasaidia, alafu wanataka bo. Eh?
Mlinzi, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka kwanza. Sawa kwanza.
Nini wapuuzi wapumbavu?
Kazi yako hujui.
Kazi naifahamu. Ila sasa mazingira ndani mimi siwezi kuyajua.
Mpaka mtu anataka kufikia hatua ya kubaka.
Natamani kujizima
Tatizo humu ndani wanakaa kwa wawili.
Hapana, hapana kabisa. Hapana.
Umeniboa sana yani, umeniboa sana yani. Mshahara nakupa bure.
Nanifanya nikutole macho. Maswali mengi najiuliza siku kaka
Mtajua wenyewe, mtajua wenyewe.
Pole mwanangu. Sitarudia tena. Simama mwanangu, simama. Sitarudia tena kuta kusikiliza mwanangu. Nisamehe mwanangu.
Natamani kujizima data, nijisaulishe kuwa wewe mtoto wa kaka. Huo muonekano wako unanifanya nikutole macho. Maswali mengi najiuliza siku kaka akijua itakuwaje, Itakuwaje? Itakuwaje?
Mtoto wa kaka, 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 mtoto wa kaka.